Vipi mama? Amekutisha sana?
Gumbo mwanangu, majivu hayachomi nyama ikaiva. Achana nao.
Mama, kwangu mimi ni tofauti. Ukweli wangu utawachoma na wataiva. Siwezi nikawa mnafiki kwa kuendelea kuwapamba ili wanione mimi mzuri.
Lakini kumbuka, kwa shujaa hurudi kilio.
Gumbo amekuzidi Wensam, Mpelule kaoza.
Yule demu nitamuua.
Ukiwa utaishia kufungwa jela.
Mimi nimejipanga, ninajua ninachokifanya. Kuua kwangu si jambo la hatari. Umekumbuka nini?
Huo ukatili umeupatia wapi?
Kwenye maisha, unaposhindwa kuvumilia mauzi ukiwa huna pesa, pia starehe inapovurugwa.
Sikuelewi.
Maisha mazuri ni haki yangu, hivyo ni mapambano ya kufa na kupona ili nifanikiwe.
Sasa utaanza na nani? Mpelule au Gumbo?
Ikibidi wote kwa maslahi yangu.
Kwani mapenzi yana maslahi gani kwako?
Kumbe mama zoko tena kwenye bahasha.
Kavua uniform uje uchukue hela ukanunue unachotaka ule.
Kumbe hujapika? Safi sana.
Kwa maana hiyo upendi ninavyokupikia.
Ah, sipendi kula nyumbani.
Hebu weka vizuri shati lako. Kwani unapenda kuwa ovyo ovyo wewe? Eh? Chukua hela. Kanunua unachopenda ule ushibe.
Niongeze nyingine basi nipate na soda.
Hiyo inatosha na change unirudishie.
Wewe, mela yote hiyo nikurudishie tena? Kama itabaki itakuwa kesho shule. Tena nimekumbuka. Hela ya tuition, hela mazingaombo. Watukao unipe pia leo. Pia ukalipia michango yote ulioambiwa.
Nenda upesi uwahi kurudi.
Karibu sana.
Asante ndugu yangu.
Karibu. Karibu ndani.
Ah, hapa nje panatosha.
Eh? Haya. Nikuletee ndugu yangu. Hapa naona pata kufaa dada. Huyu ndo Salome, mwenyeji wa Singida, ana mtoto mmoja, ni mdogo wa rafiki yangu kipenzi.
Anafanya kazi na mtoto wake?
Kamuacha, naelewa amekuja kufanya nini.
Gharama zake
Ni 60,000.
za nini hizo? Nauli, udalali, anachapa kazi kama pawatila.
Ah, huyu ni binadamu, anahitaji haki yake. Kwa hiyo ukimhitaji, habari ndio hiyo. Ah, Salome, nenda kachukue nguo zako.
Bidora, pesa nyingi hiyo. Je, akiwa hajui kazi?
Kamfundishe.
Sina muda huo. Namrudisha, unanipa pesa yangu.
Ha? Pesa hairudi. Labda nikupe mwingine.
Nyie madalali hamna utu hata kidogo. Ndio utapeli wenu.
Naweza kwenda.
Atanilipa mshahara shilingi ngapi?
Anataka mshahara wake 60,000.
Nyingi sana.
Kama nyingi basi muache.
Basi hata 50,000.
Watendaji, sina shilingi 5,000, nina 200 tu.
Hii ndio inatosha wino wa muhuri na karatasi.
Basi nitaenda kuleta karatasi.
Wewe ufahamu utaratibu wa kulipia shilingi 5,000 kwa ajili ya barua ya utambulisho?
Hebu toka nje na wewe. Huna adabu.
Hata chooni watu wanapiga hodi.
Usilete utani. Kama huna shilingi 5,000 kweli, fungasha virago utoke.
Yaani hao watu wanashindwa kumhudumia mtu, wanamdai shilingi 5,000 na wanajivunia kuwa ni utaratibu wao.
Sasa nagundua uchungu wa kununua haki yako unaotokana na watendaji wenye uchu wa fedha.
Jamani, mimi sikuwa naona kama haya maisha ni ya kawaida, lakini pia sikujua tatizo hasa ni nini, ila kutokana na ufahamu huu inaniuma sana.
Shikamoo. Mzee Mbizo, shikamoo.
Marhaba.
Hebu uliza shikamoo yangu huku.
Mzee Mbizo, kuna nini?
Tunamsubiri Gumbo, yumo ndani.
Anafanya nini?
Ametundikwa msalabani, anasulubiwa.
Amekosa nini?
Kwa kusema ukweli.
Hamjui ninachokisimamia, ndio maana mnabaki mkichekacheka tu. Ikiwa uongozi mmeupata kwa kutoa rushwa, mnafikiri mtafanya nini tofauti na kuiba?
Unajikaanga mwenyewe kwa maneno yako Gumbo. Umeanzia mbali ukidhani kuna watu wataukubali upumbavu wako. Unaongeongea vichochoroni. Sasa tunachokuambia imetosha.
Gumbo, unajuacho mdogo wangu, usitaki kuhuzunisha wazazi wako. Unajua nakupenda sana. Usijifanye mwewe usiyejua baya na zuri.
Nyinyi viongozi mnaojiita waheshimiwa, msiojiheshimu, hamwezi kuendelea kuwafanya waliowachagua kwa kura zao wenyewe kuwa kondoo siku zote. Na hamwezi kuzuia ukweli wenye kila dalili ya nguvu ya ukombozi katika kijiji chetu.
We Gumbo, hizo shule mnazosoma mnafundishwa kukosa adabu kiasi hiki?
Asiyejiheshimu atazomewa.
Nakuchukia wewe.
Chuki zenu zingekuwa zinatoboa ningekwisha baki tenga la nyanya. Lakini chuki zenu zimezidi kuwa mibaraka kwangu kila siku.
Ninyi ni sumu baridi.
Wewe ni shujaa bwana.
Wao mtoto. Wow. Kitatange wewe. Ona alivyonichafua. Kwa nini unakuwa mchafu hivi? Utasababisha tabia mbaya kwa mwanangu.
Dada, bahati mbaya, naomba unisamehe.
Au kwa kuwa sikulipi. Na chakula changu na chakula kutwa nzima unafikiri mimi nakipata bure? Kaa, ndio ushafika. Umeshiba?
Nimeshiba.
Pangeni mstari ndio niwagaie, pangeni mstari ndio niwagaie, pangeni mstari. Ah, pangeni mstari ndio niwagaie. Ah, imbieni happy birthday. Imbieni happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Imbieni. Shikamoo Jomba Gumbo.
Marahaba, ujambo Jose? Asante kwa pipi. Asante.
Jomba Gumbo, mbona siku hizi sikuoni?
Ah, Jose, wewe muda mwingi huko shuleni. Vipi? Mbona leo mmejazana hapa?
Leo ni siku yangu ya kuzaliwa. Nimeamua niwape zawadi kidogo.
Wow, happy birthday dear Jose. Happy birthday to you. Happy birthday
to you. Happy birthday to you.
Nimewadanganya, leo sio birthday yangu, ila nimeamua niwanunulie marafiki zangu pipi na biskuti. Kwa leo nimeona mama na mahela mengi, kanipa 5,000 ninunue pipi.
Ila umefanya la msingi kuwakumbuka rafiki zako.
Kila timu kwa na hapa box ya biskuti.
Watoto wadogo wasifanye kazi. Watoto wadogo wasifanye kazi, wapelekwe mashuleni wapate ajira yenye manufaa.
Ah, babu, hii natumia mimi. Hii ya kwangu natumia mimi.
Acha ujinga mwanangu, sawa? Lini umetumia kidogoli kama iko hapo?
Sasa hivi ndo natumia hii.
Sikiza nikwambie, sawa? Tukipiga kidogoli ambacho hakina thamani ndio utafanyaje? Utatumia ile kwa hiyo hapo tunaenda kuipiga.
Sasa kwa sababu unasubiri kikipigwa, kitakachopigwa hicho baadaye iko cha kwako wewe.
Mwanangu acha masiala, hebu nipe kama vipi. Nipe kama vipi bwana, sio unasumbua.
Naongea sana.
Oya, oya.
Huyu kijana nuksi. Yule mzee naye kazidi upole bwana.
Nyi wa kunichinjia baharini nyie. Pesa gani mnanipa hiyo? Makubaliano yetu ni pasu kwa pasu. Sasa nyinyi mmemwaga mboga, mimi namwaga ugali.
Ondoa unafiki hapa.
Na nitaona kiukweli kweli sasa kuliko vile mnavyojua.
Hey, leo umependeza sana. Mwakani gombea ubunge tutakuchagua.
Nimemfuata Joa.
Karibu. Kaa msogea.
Hapa sio pa kukaa, hapana siri. Tunapishana kama hospitali.
Lakini si mnapata tiba nzuri? Nesi wako jua ametoka kidogo. Kamsubiri uchochoroni.
Nipe pesa zangu. Bimkono umekuwa tapeli siku hizi.
Hawa sasa wanataka kunipanda kichwani, lakini nitawafanyia ukweli.
Jamani, tuondokeni kulala, kila mtu na wake.
Bado nawadai shilingi 10,000.
Oya. Anatuibia usimpe pesa.
Wewe, tawaitia polisi sasa hivi, usicheze na kazi yangu.
Toba. Mlipe. Asituletee balaa.
Mambo gani haya?
Mimi nashangaa. Tunakuja kufanya nini sasa hivi tunaondoka mapema? Au ni watoto wa mama ni?
Haya mambo ndio sio ya sasa.
Yaani mimi hata siwaelewi. Yaani mijitu mingine hizi mitoto ya mama yani ipo ipo tu yani hata
Kwa nini mnataka kukaa pale kwa mjomba wenu pale?
Sheni kelele, hela zimeshaisha, wote tunaenda kulala geto.
Mimi geto siendi.
Oya, twendeni huku. Oya we, twendeni. Unasemaje? Eh.
Ah, tuondoke.
Haya mahela yote ni ya nani?
Ya mama.
Mama. Mama. Hela zako hizo. Mama hazitaki, nipe mimi.
Utazifanyia nini?
Nitazinunulia pipi na biskuti shuleni.
Pesa zako hizo. Chukua pesa zako hizo ufanyie biashara. Ni milioni 1. Hiyo pesa nimekopa. Ufanyie biashara. Akili yako yote iwe hapo.